Washiriki wa mashindano hayo wanaeleza umuhimu wa kutilia mkazo dhana ya ujasiriamali kwa wanafunzi ili waweze kujitegemea kiuchumi.
Sisi leo tumekuja kushiriki haya mashindano ya Junior Achievement Company ambayo ni mara yake ya kwanza inafanyika nchini Tanzania. Sasa tukakaa kufikiri tufanye biashara gani. Sisi kama wanafunzi tunapitia changamoto nyingi nyingi sana kila siku. Sasa tukasema tubuni tovuti. Hicho tovuti ambayo tunaweza tukaenda tukabofya huko na tukaweza kujifunza sisi kama wanafunzi vitu ambavyo tufundishwi darasani, vitu ambavyo ndo dunia inataka. Kama tunavyojua dunia inaendelea kwenda katika mwendo ambao and it's very fast paced.
Waandaaji wa mashindano hayo kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la The Foundation for Tomorrow nao wanaeleza.
Tumeshirikiana na Junior Achievement Africa kufanya haya maonyesho ya ujasiriamali. Haya maonyesho yana watoto 136 na tumeshirikiana na shule tano. Hizo shule tano zimekuja hapa leo kushindanishwa ili tupate mshindi wetu wa kwenda kutuwakilisha Lagos kwenye mashindano ya ujasiriamali.
And we are super grateful that they were able to mentor their students to deliver creative, innovative, cross-cutting, cutting-edge ideas to solve community problems.
Afisa elimu taaluma mkoa wa Arusha, Mwalimu Shilei Swai, amepongeza wadau wa maendeleo kwa kubuni mashindano hayo ambayo ni chachu kwa bunifu za vijana.
Kwa hivi uanzishaji wa hii program ulioanzishwa na The Foundation for Tomorrow na JA Africa umekuja wakati mwafaka ambapo watoto wetu wanatakiwa wapate elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ujasiriamali itawasaidia kuweza kutengeneza bidhaa ambazo mwisho wa siku watauza na watapata fedha.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.